Akili.
Anko, nisikilize.
Funga kinywa. Ufahamu kabisa huyu ni dada yako.
Lakini mama, mimi simpendi huyo Medo.
Funga kinywa. Umpende usipompenda ndo huyo huyo ambaye niliyomchagua mimi. Pita hapa, ndio.
Lakini anko, naomba uweze kunielewa anko. Naomba unisikilize anko. Mimi na kasoro gani anko wangu lakini?
Hivi una akili sikutaki.
Mimi naomba uweze kunielewa. Mimi napenda sana Bahati anko.
Mimi nimeshakwambia sitaki na mwanangu ndugu yangu sitaki. Eh?
Naomba uniachie mke wangu anko.
Niache. Ona. Baba, ingia mle ndani chukua kila kitu.
Anko.
Twende nyumbani.
Naomba uweze kunielewa anko. Anko, naomba unisikilize anko. Ai. Anko, lakini mimi nimekosea nini anko? Eh?
Bado naamini wewe utabaki kuwa wangu, haijalishi wasemavyo eti kisa mimi na wewe tu mabinamu. Kwani kumpenda binamu yangu kosa langu liko wapi? Kwani kumpenda binamu yangu kosa langu liko wapi? Binamu yangu ndo chaguo langu, moyo wangu umeshazama kwenye penzi. Binamu yangu ndo chaguo langu, moyo wangu umeshazama kwenye penzi.
Mimi wenyewe amewaambia eti wanaume wote njooni mpange vyakula. Sawa, wewe umetaka pale umeniambia mke wangu njoo pange chakula. Kweli mume wangu toka lini ambaye nishapangia wewe chakula mimi hapa kwenye ua nikakupangia chakula wewe? Siku gani?
Kwani kuna ubaya gani tena?
Kuna ubaya gani? Kuna yani hakuna ubaya, yani wewe unajisikia wewe hakuna ubaya. Lakini kwangu baba pana ubaya. Unasikia? Kwa sababu cha kwanza, kuanzia kisi niishi na wewe na tukazaa mtoto, sijaweka hata siku moja kupangia wewe chakula hapa nyumbani. Nishawahi. Umeniambia mke wangu, simama uje ukanipangia chakula. Mimi nikupangia wewe chakula. Mimi nikupangia wewe chakula. Nimesema hivi, wewe tuelewane. Ukae hapo chini. Kaa hapo hapo chini hapo. Ndio, yani ukitaka mimi na watu elewane, kaa chini. Yaani ukae hapo hapo chini hapo ndio mimi na wewe tutaelewana. Tofauti na hicho ndugu yangu hatuelewani. Kaa hapo hapo.
Samahani tu. Samahani tu.
Hakuna vya msamahani, hakuna vya nini. Alafu unaniambia mke wangu njoo upange chakula. Mimi nikupangie chakula. Yaani ulikuwa unatafuta sifa kwenu? Ulikuwa unatafuta sifa.
Haya mama.
Haya, kaa chini, hujakaa chini. Hivyo. Eti umekaa chini kweli. Wewe kaa chini hapo. Ishi. Unaenda nizaurisha kwenu. Bado unaniambia eti samahani, samahani ya kitu gani? Wewe kaa hapo hivi. Shi. Mimi. Eh? Sitakufanya chochote. Hiyo ndio adhabu yako.
Anko. Hivi ndio nini anko? Nini hii anko?
Shamba. Marhaba mwanangu. Niaje toto zimagata?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu baba.
Sawa sawa.
Naona bado unafanya usafi.
Nanao hapa mwanangu. Nanao.
Yule dada ameshakuja?
Dadako? Hajaja.
Baba, mbona hujafanya lolote?
Ni kweli mwanangu. Unaoliongea liko sahihi, ila nilitoka hapa nimekwenda kibaruani. Sijaja na chochote cha nyie kula leo. Kweli njaa mtakuwa nayo kwa siku ya leo aisee.
Baba. Baba, hii hali itaisha lini hapa ndani? Yaani mimi ninapokuja ibadani kila mara nikuta hamna chakula. Baba, hivi utatuachia urithi gani hapa? Kitu gani ambacho ulikuwa unawajibika nacho ujanani baba?
Mwanangu, unaongea kwa sawia. Kusema ukweli, mambo hayajawa sawia kabisa. Lakini hemu jitahidini tu, pamoja na kwa mnaenda kibaruani huko mnakoenda nyinyi, mambo ya kanisani. Jaribuni kuniombeeni mimi baba yenu. Lakini kujishughulisha ni mapenzi ya Mungu.
Mungu akitaka kumpa mtu anampaga mtu tu. Lakini kwamba kama Mungu hajanipa ni mapenzi yake Mungu, mtoto wangu Magata.
Sasa baba, Biblia inatuambia atafutaye hupata. Sasa wewe huwezi ukakaa sehemu moja tu ukategemea kwamba Mungu atanipa.
Anko, unafanya nini? Unafanya nini anko?
Acha tu anko, acha.
Niache mimi anko. Mbona mimi sikuelewi vipi? Unafanya nini?
Hata Yesu alizarauliwa, lakini leo mfalme.
No, no, hapana, hakuna kuonewa kwa aina hii.
Hivi lakini
Hivi unakuwa unajionea peke yako, unajionea peke yako hivi kabisa eti umeonewa. Anko, ukimya unazidi anko.
hivi jua kwanza kama huu ni mume wangu mimi.
Hapana, ukimya unazidi. Anko, umekuwa kibogoyo. Umekuwa kibogoyo anko.
Acha anko.
Unatufunza nini sasa sisi? Unatufunza nini anko? Ni hali gani anko? Niambie, hii ni hali gani?
Hivi wewe subiri kwanza nikwambie.
Ah, na hapana.
Hivi unakuja kuingilia mambo ambayo si ya
Nini? Utasema nini? Anko please simama anko. Anko simama.
hivi nakuulizia, kwa nini unakuja kuingilia mambo ambayo si yajua?
Anko nakuomba simama anko.
Eh?
Nakuheshimu sana.
Kwa nini unakuja kuingilia mambo unakuja kuingilia mambo sio yajua juu kwa nini?
Unasikia? Nakuheshimu sana. Kama nikuheshimu nakuheshimu sana.
Huyo ni mume wangu mimi.
Mambo gani? Acha mambo ya ajabu. Anko simama.
Nimesema ukisimama hapo, ukisimama hapo.
Simama anko, simama. Simama anko. Ah, hapana, mimi sitaki.
Ukisimama hapo baba.
Hapana.
Yaani nimekwambia babangu ukisimama hapo.
Sikiliza anko. Nakuheshimu sana.
Unanijua?
Unanielewa?
Haya, ufuate mambo ya maneno ya mpa.
Nakuheshimu sana. Kama ni dawa zako, kama ndio umeshamweka kwenye chupa, serikali nakushakia sana wewe.
Ufuate. Haya kuhusu sasa. Haya poa, haya kuhusu.
Nakushakia sana. Maana hii hali sio kwa bure.
Toka, nenda.
Wewe sio kwa bure kabisa.
Huyo ndo atageuka mkewe. Haya, inuka.
Anko simama. Simama.
Sawa, huyu hapa nimekuwa hivi.
Anko simama. Anko tafadhali mama anko. Anko nakuomba usimame.
Ukiinuka hapo baba, unanijua?
Simama anko. Anko nakuomba usimame anko.
Unanijua? Ukiinuka tu hapo unanijua vizuri.
Tafadhali simama anko.
Sija kuingilia vya mke na mme.
Simama anko, anko, anko simama, simama anko.
Eh, ona, tunaona, unaona.
Anko simama. Simama anko.
Ona. Kwa hiyo unapata maneno ya Mungu wako. Unanisahau? Eh? Unanisahau? Eh? Unapata maneno ya Mungu wako. Eh? Unaona? Unaona? Sikiliza nikwambie. Leo una bahati kwa sababu mwiko wako amekuja kutetelea. Lakini hapa usingepatoka hapo chini hapo. Utaniona pumbavu.
Unavaa suti nzuri, unavaa mkanda mzuri, suruali nzuri, pia kitambi chako kinapendeza. Kwa nini tuonekane kama hapa?
Mimi baba yako nilitafuta kabisa ujanani. Lakini maraba. Maraba mwanangu.
Baba wewe ni kitambi tu, ni kitambi tu.
Ana Magata. Wafika.
Hivi mama angelikuwa hapa tulikuwa tunakosa cha kukula.
Hivi kaka unaongea nini na baba?
Shut up, funga domo lako. Mimi naongea na baba, siongei na wewe.
Hivi kaka jamaa unaongea na baba kama unaongea mtoto mwenzio? Eh?
Mwanangu, elewa kwamba katika kijiji chote hichi jina langu ndo nalotembea nalo. Eh? Mimi ndo Magata bwana.
Baba,
Sasa unapokuja wewe mwanangu unanipigia kelele ya chakula. Lakini kwa siku hiyo umeona kwamba mimi baba yako nakuwa sina chochote. Hapana mwanangu.
no, baba mimi sidhani kama ulikuwa unatafuta.
Unasikia mwanangu?
Kaka so kaka inatosha bana, inatosha, inatosha kaka.
Sasa pamoja na hivyo lakini unapaswa uangalie. Toko tu.
Hebu dada tizama. Baba anavaa mkanda mpya, angalia tumbo lilivyo.
Kaka inatosha bana, inatosha bana. Kwa nini muongelee baba kiasi hicho?
Angalia suti lilivyo, lakini tunakosa chakula hapa ndani.
Kwani wewe unaleta nini hapa nyumbani hadi muongelee baba kiasi hicho?
Mimi naleta nini?
Eh, kwa hiyo unamuongelea baba kwa sababu gani?
Kwa hiyo ni wa kunijibu mimi hivyo?
Kwa mbona unaongea na baba kiasi hicho?
Wewe Magata wewe, hebu tulia.
Hapa tunachoka pia bana.
Kabisa.
Baba nenda ndani, achana naye.
Wewe kwanza wewe mtoto kuwa na adabu.
Baba atafutaye upata.
Kaka yanatosha.
Hapana, mshauri nani kaka yako? Mshauri kaka yako.
Jamani.
Mwanangu mimi nakusikiliza sana. Lakini kaka yako huyu ananisumbua kichwa sana. Mwanangu uwe na mshauri huyu kaka yako. Uwe na mshauri kaka yako. Tena sana. Hapana. Mwanangu ingiza hiyo beseni ndani.
Natakiwa ujikosoe. Unasikiliza?
Samani, samani, samani.
Ujikosoe kabisa. Oh, bila samani.
Bro, vipi hali?
Ah, ni poa tu.
Amani, amani.
Kawaida kabisa.
Sawa, mimi samani sana kama utojali, nilikuwa naomba dakika mbili tu niongee na dada hapa, tafadhali nakuomba. Najua unawahi ila samani sana, labda tu ningejitambulisha majina yangu. Mimi ni Medo au unaweza ukaniita Medo Chacha.
Binamu yangu ndo chaguo langu, Tazama kwenye penzi, binamu yangu ndo chaguo langu, moyo wangu umeshazama kwenye penzi.
Lakini vile vile ningetaka nijue jina lako, sijui unaitwa nani?
Sikiza nikwambie kitu ndugu yangu. Hivi unajua ni nani yangu?
Amna, sijui bro.
Hujui eh? Ila sio kosa lako. Sio kosa lako. Labda mimi ningekushauri jambo. Jitahidini kuwa na adabu na kaka zenu.
Mwanangu Totozi Magata, mimi ndo Magata. Nimesema kwamba tugawane majukumu. Yale uliyosema nimeyafikiria sana, kwamba baba wewe ulikuwa hautafuti na utatuachia urisi wa nini? Wa kitu gani utatuachia? Mimi nimeona Totozi Magata mtoto wangu, kama kijijini umetambulika ni mimi baba yako na jina la mimi Magata ndo mimi. Nasema sasa tugawane majukumu kwa sababu hilo tuweze kuliua hapa nyumbani.
Baba, tujakuelewa.
Sawa, utanielewa kwa sababu mimi babako nazungumza. Maana hapa unapokuja wewe kwamba njaa, njaa baba, njaa baba. Ili la njaa limekuwa yani wewe unabebwa sana na njaa. Na kwa hiyo tugawane majukumu. Nasema kwamba kuna kijana mmoja katika mtaa wetu huu ambao ni kijiji chetu hichi, anaitwa Hadi.
Hadi yule mwizi?
Ndiyo.
Aha.
Yule mwizi unamjua wewe. Huyo kabisa. Hadi mwizi.
Okay.
Huyo ndio utaambatana naye akufunze wizi.
Jesus Christ.
Kweli Totozi Magata. Hilo nielewe. Wewe humu kijijini unafahamika kwa jina la kwangu mimi. Wewe ni mwanangu.
Baba,
tugawane majukumu.
Hivi wapi na wapi uje kunihusisha mimi kwenye kazi la wizi?
Naongea mtoto wangu.
Baba, kumbe wewe ni Suma.
Majukumu.
Baba, wewe ni Suma.
Tupeane majukumu kabisa, maana hutakutoka huko unakuja kunililia njaa mimi.
Mimi
na wakati wewe muda huu waweza hata na mimi hata naweza kukutegemea.
Mimi nikafanya kazi ya na hisi hata Zakayo atakuadhibu baba.
na kweli
Mimi huwezi kunifanya mimi niwe mwizi. Mtumishi.
Kaka, hebu tulia basi kwanza, kaa chini.
Sasa
Mbona umeanza kunyanyuka sasa hivi? Tulia basi kwanza.
Nenda kwa yule kijana anaitwa Hadi, muwe naye na urafiki ili akufunze kazi ya wizi.
Jamaa eti ni binamu yake, hata sio lizuri. Ako lazima nifuatilie, mimi ndo mama la mama.
Hilo nimesema, mwanangu wa kike tunagawana majukumu hapa nyumbani. Maana nyumbani hapa tumeshakuwa na maneno sana na kaka yako na wewe pia. Maneno yamekuwa mengi ya njaa. Nimesema na wewe utafute mdada mmoja humu kijijini mwetu. Huyo binti anaitwa Kajala.
Baba yule malaya.
Kwa hiyo yule malaya. Naomba mshirikiane naye. Kwa sababu kwa hali yenyewe tulionayo hapa kwa kweli inatisha.
Nenda kwa yule dada anaitwa Kajala Malaya humu kijijini mwetu, akufunze kazi ya umalaya ili tupate kula, kwa sababu tugawane majukumu, sio kwamba unapokuja huko unalia njaa hapa.
Kweli bwana njaa.
Mkija hapa njaa.
Baba,
Mimi nimesema mimi baba yenu.
Baba, nahisi Mwenyezi Mungu atakuadhibu.
Baba, unafikiria nini wewe?
Baba, wewe umechanganyikiwa.
Hilo wanangu ndilo nililosema.
Baba, Kabisa naweza kujiuza baba.
kabisa.
Sasa baba, hivyo unanifikiria nini mimi mtoto wako wa kike? Unaniweka sehemu gani? Au unanifikiriaje kwanza?
Sitaki kabisa wa kunikorofisha.
Baba, mbona wewe
Tugawane majukumu.
Hivi baba unafikiria nini?
Tugawane majukumu. Hilo watoto wangu ndilo nililosema. Nimewaambieni kwamba fanyeni hivyo mmevyowaambieni. Kwa kweli nimeshawaambieni, mimi baba yenu nimefika kikomo cha kuambieni nendeni mjifunze kazi. Na nimesema mimi baba yenu.
Uwezo ukanifanya mimi niwe mwizi, dada yangu awe malaya. Dada. Hivi baba.
Niache na wewe.
Naomba uniepushie kikombe hiki. Maana baba anakotaka kutupeleka sisi, anatupeleka sehemu mbaya ambayo tunaweza tukafa mapema. Mwenyezi Mungu, naomba muingilie baba. Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Oh God.
Nashukuru sana kunipa nafasi. Labda ningejitambulisha kwa majina yangu, mimi naitwa Medo au unaweza ukaniita Medo Chacha. Sijui dada yangu naitwa nani?
Mimi naitwa Bahati.
Jina nzuri kama sura yako. Labda nisiende mbali sana. Mimi kwa kifupi tu, mimi nakupenda. Mimi nafikiria sitobadilisha kauli yangu. Kauli yangu ni ile ile kuwa mimi nakupenda na ninahitaji nafasi kwako. Na si lingine nahitaji uje kuwa mahabuba wangu.
Mahabuba tena eh? Wewe huyo ninayekuona. Sahau kakaangu, hilo lenyewe halipo.
Ndiyo, mimi nakupenda.
Bina, unaitwa nani?
Nakuja.
Vipi bro?
Anko anakuita.
Si ndio nakuja sasa?
Kwa majina mimi naitwa
Hey.
Ni kakako.
Sipende kujua hiyo. Hayakuhusu.
Sawa, labda tusizame sana kule. Mimi sitotengua kauli yangu. Mimi nahitaji nafasi kwako. Mimi nakupenda. Nataka uje kuwa kitulizo cha moyo wangu.
Unajua nikupe suluhisho kakaangu eh? Mimi kuwa kitulizo cha moyo wako sahau. Kilichopo nenda sokoni ununue barafu eh? Gandisha moyo wako.
Dada Ada. Dada Ada.
Beka.
Hebu njoo mara moja.
Beka.
Hebu kachukue kiti.
Naika hapa.
Hivi dada Ada, hili swala la baba umelionaje?
Yaani kaka, hapa nikwambie mwenyewe hapa sikubaliani naye. Sijui masuala sijui yaani mimi sikubaliani naye. Yaani sijui kama baba kama amekutwa na nini.
Yaani baba hanifanye mimi Totos. Totos. Ninayejulikana hapa Totos kama Totos, niingie kwenye masuala ya kuiba mimi. Mimi ninayewashauri vijana wenzangu. Hivi baba hajui kwamba kuiba ni dhambi? Baba amefilia wapi? Haje kuniweka mimi Totos niwe jambazi, niwe mwizi. Hivi baba hajui kwamba kuiba ni dhambi? Hajui kwamba Mwenyezi Mungu amekataa kuiba?
Kaka bwana hata wewe anakuambia sijui wewe mwizi. Sasa mimi je umalaya sijui na wanaume sijui na nini.
Hebu
Hata yule mwanaume ambaye alikuwa anahitaji eti sijui nitamwoa mtoto fulani kweli atanioa kwa hii kazi. Ndio maana watu wanasemaga sijui bora uishi na mama kuliko baba, maana nimejionea mwenyewe kabisa.
Baba anashindwa kutengeneza future yetu sisi. Mpaka aje kuniweka mimi kuiba. Mimi totozi naiba. Mimi ninaelekea kanisani kila mara naiba mimi. Dada, mimi yani masuala kama hayo sitokuja nikubaliane nayo hata siku moja. Mimi sitokuja nikubaliane nayo.
Kaka, sisi wote tukubali, hamna mtu ambaye anakubaliana eti sijui tukue na masuala ya baba anatuambia sijui wewe kwa hivi. Mimi pia sikubali. Mimi bora tuishi hivi maskini kuliko kufuata baba anayoongea.
Baba anafikiria nini? Au kama mimi naona kama ni ndoto sasa. Maana baba ninayemjua hawezi akafanya jambo kama hili. Anataka na vile vibonge vyote vile vinakuja kwako. Hivi baba anafikiria nini? Akili zake zimekaa wapi? Au kuna mtu amemshawishi baba?
Mimi bora niisha ya maisha kuliko kuendelea sijui niwe malaya, mimi siwezi.
Kwa dada, nitakachokuomba ni kitu kimoja tu. Naomba tuwe na msimamo mmoja ili baba asije akatuzoea kwenye swala kama hili.